Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa MZIMLE Kaimu Idarus, au jina langu haswa ni Mohamed Ahmed Hassan, mtabibu wa kitaifa na kimataifa duniani. Alhamdulillahi, nimeitibu dunia, nimewatibu watu magonjwa yao, nimeondoa matatizo yao, mashida pamoja na dhiki za roho, pamoja na kutengeneza mambo ya binadamu mengi yanapoharibika, kumtengezea mambo yake kwa uwezo wa Mungu, swala za mtume wake na karama za Mfalme Kaimu Idarus wa MZIMLE. Rohani huyu mtawala niliye naye kwenye kichwa changu, niliyemrithi kwa wazee wangu mababu na mababu, mfalme wa jadi ya MZIMLE. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru sana. Niwajulishe tu furaha yangu kubwa ni kuwatumikia magonjwa yenu, kuyatibu, vile vile kuondoa mabaya yenu mliofanyiwa na kusaidia matatizo na shida nyingi za kibinadamu kwenye mwili, kwenye roho na kwenye kazi zake, vile vile hata katika maumbo yake. Vile vile alhamdulillah natengeneza marohani na washughulikia ulimwengu mzima. Tiba na dawa ndio kazi yangu, ndio ufalme niliorithishwa wa Kaimu na hii MZIMLE. Karibuni sana kwa matatizo yenu, shida zenu. Karibuni niwasaidie, niwashughulikie na vile vile niwatengezee mambo yenu na marohani yenu. Hii ndio MZIMLE. Alhamdulillah, tumepata mafanikio makubwa baada ya mimi kuitumikia kwa miaka mingi sana, hadi wa leo dunia imenufaika mahali hapa. Nashukuru wale wote wanaotoa mkono wa pongezi kwa kusema MZIMLE juu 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 zaidi. Alhamdulillah, ni kweli ni juu, kwa uwezo wake Mungu imekuwa juu na tutazidi kuwa juu inshallah. Hii ni hospitali, hapa ni mahala pa utabibu na hapa ni mahala pa kufanyiwa mambo watu yakawa, na vile vile tumefanyia watu wengi alhamdulillah. Tumetibu mamilioni ya watu, tumetengeneza mambo ya mamilioni ya watu na tumeweka sawa marohani wa mamilioni ya watu kwenye vitoa vyao. Alhamdulillah, kwa sauti hii unayosikia ya MZIMLE, wallahi karibu sana MZIMLE kwa matatizo yako yote, shida zako zote, maradhi yako yote, na vile vile karibu kwa kutengenezewa rohani wako mambo yake. Alhamdulillah. Ukiwa popote duniani, ukiwa Kenya, Mombasa, na ukiwa hata ulimwengu wa Ulaya au ulimwengu wa Arabuni na nchi yoyote duniani, tunaweza kukutumikia ukiwa hapa au ukiwa huko. Si lazima uje kiwa shida ni haiwezekani wewe kuja, lakini ikiwa shida wewe kuja pia waruhusiwa, ukataliwi, ufukuzwi wala uzuiliwi. Waweza kuja MZIMLE. Niko Mombasa, Mwandoni Kisauni. Alhamdulillah, karibuni sana. Miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo nimeweza kuyafanya, fanikio la kwanza ni kuweza kuutumikia ulimwengu matatizo ya watu na marohani wao. Vile vile fanikio la pili, nimeweza alhamdulillah kutunga vitabu vya tiba na dawa duniani ambavyo vasomwa sahihi. Hichi ni kitabu kipya, kitabu namba 4 MZIMLE, kitabu namba 4 cha maongoleo na nyimbo za marohani. Wallahi ukikipata hutotaka kukikosa na hutotaka kumpa mtu, na lau utakipoteza basi utakuwa na lazima upate kopi nyingine. Kitabu hichi chapendwa duniani, MZIMLE Book 4, maongoleo na nyimbo za marohani, chavuma duniani, watu wakipenda na watu wakitaka. Ikiwa una haja nacho, waweza ukawasiliana na mimi kwa mawasiliano yale ukapata kitabu hichi. Alhamdulillah, nimetunga vitabu kuanzia cha kwanza mpaka cha 4, vitabu nilivyoviita MZIMLE Book 1, Book 2, Book 3, Book 4, na nitaendelea mpaka Book 12. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kila kitabu kina manufaa na faida yake. Vile vile nina gazeti linaloitwa Jarida la MZIMLE. Jarida la MZIMLE pia linazungumzia masala fulani ya tiba na dawa na mambo ya marohani na shida za watu kutatuka. Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Faida nyingine niliyoitoa katika ulimwengu ni alhamdulillah kuwa nimeweza kufanikiwa kufanikisha na vile vile kuitengezea MZIMLE hii video za moja kwa moja za YouTube. Yaani waweza nipata live sasa hii kwenye live YouTube. Natoa darsa za njia moja kwa moja bila ya kupitia kwenye vipindi vya kukaa. Ukinitaka saa 8 mchana na vile vile saa 3 usiku huwa niko live kwenye YouTube. Unaandika MZIMLE Kaimu Idarus itakuletea. Kwa njia kama hiyo utanipata kwa njia moja kwa moja, utasikiza darasa zangu za tiba na dawa na maruhani, na vile vile utachangia hoja zako. Kama wewe ni mwenye kuchangia, utachangia hoja zako. Ni kipindi chenye manufaa sana kinachoitwa Sauti ya MZIMLE. Sauti ya MZIMLE itaelimisha ulimwengu na walimwengu juu ya masala wasiyoyajua ya tiba, dawa na maruhani, na kutatulia watu matatizo yao ya kidunia. Alhamdulillah rabbil alamin. Vile vile usisahau kuwa ofisi yangu ina CCTV. Yaani ukiwa waja na kuona kabla hujafika pale unapokuwa umekusudia kuingia kwenye ofisi yangu, mimi nishajua, nishakuona na nishakutambua. Karibuni sana kwa mafanikio makubwa ya MZIMLE na kazi zake. Karibuni sana. Napongeza jamii kubwa ya MZIMLE Kaimu Idarus ambayo inaitumikia jamii hii ya ulimwengu mzima. MZIMLE ni yenu, MZIMLE ni ya watu wote duniani, haibagui dini, kabila wala haitagui rangi. MZIMLE ya kila mtu. Aweza kuja mtu yoyote nikamsaidia matatizo yake, mahaja yake na mambo yake. Si tu mgonjwa, hata wewe mtabibu, hata wewe kiongozi wa tiba, au wewe mwalimu wa dawa wa makombe na mwalimu wa kutoa majini, pia waweza kuja MZIMLE ni kwako ukapata elimu ya zaidi, au ukapata kushughulikiwa vibali vya kazi. Vile vile nashughulikia watu vibali vyao, leseni za kazi zile za kitaifa za Kenya nzima. Alhamdulillah, na wewe ukajulikana na serikali, na wewe ukawa ni mtu una vibali kama vile vya kusomea elimu ya utabibu vya University ya Nairobi, vile vile ukapata vibali kama hivyo. Karibuni sana MZIMLE, na hii ndio sauti ya MZIMLE kwa matatizo yenu, shida zenu, haja zenu, magonjwa yenu na marohani wenu. Asanteni sana kwa siku ya leo, nina furaha vya kutosha kwa kusema mimi mamangu alinizaa ni MZIMLE. Karibuni sana, asanteni sana. Shukran, karibuni sana vipenzi vyangu.